لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، إنك حميد مجيد. جزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama ambavyo mnavyowajibika kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Wattaqwa hiya rasul amri kulli, na kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo kichwa cha mambo yote. Mafanikio yote ya Muislamu yako katika takwa, na kuangamia kwake Muislamu ni kukosa kumcha Mwenyezi Mungu. Udhakirukum qaula Allahi tabaraka wa taala, ndugu Waislamu, na kukumbusheni pamoja na kujikumbusha nafsi yangu tamko la Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake aliposema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humjaalia wepesi wa kutoka katika mambo yake ya dhiki, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na humpa riziki katika njia ambazo hazidhanii. Waman yatawakkal ala Allah, na mwenye kutegemea juu ya Mwenyezi Mungu, fahuwa hasbuh, yeye Mwenyezi Mungu anamtosha. Inna Allaha balighu amrih, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda katika jambo lake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, hakika Mwenyezi Mungu amejaalia juu ya kila kitu, kwa kila kitu kuwa kinapita kwenye makadirio yake Mwenyezi Mungu alichokiwekea. Ndugu waumini, dunia imefika pahala mpaka ambapo anapatikana Muislamu anasema nitafanya nini, na ilhali dunia yote imeharibika. Kama sikutoa rushwa, kama sikupokea rushwa, kama sikufanya magendo, nitaishi vipi katika dunia hii? Hiyo ni hali ambayo ya kutisha kumsikia Muislamu anasema hivyo. Waislamu sisi tunasema idha ahsana nnasu ahsanna wa idha asaa nnasu aslahna, watu wakifanya mazuri tutafanya nao mazuri, lakini wakiharibika sisi tutaendelea pale pale katika kutengeneza na kufanya wema. Ayuha likhwatu lamajid, enyi ndugu watukufu, tunataka tuthibitikiwe na aya za Qur'ani al-Karim, ahadi hii ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka ya kwamba waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Hii ni ahadi ambayo haikusemwa tu ovyo ovyo, bali ni mambo ambayo yamepatikana uhakika katika matendo ya binadamu ndani ya maisha yao. Tuangalie mfano huu insha Allah, tusogeze karibu nyoyo zetu na masikio yetu na akili zetu kusikiliza hakika hii ya mambo haya. Lamma iltaqa Yaqubu alayhi salamu bibnihi Yusuf, wakati walipokutana Nabii Yaqubu na mwanawe Nabii Yusufu alayhima salatu wassalamu, baada 40 sanatan, baada ya mtengano wa miaka 40, mtu na mwanawe wamepoteana. Ulipita mkasa mkubwa kwa ndugu zake Nabii Yusuf kumtosa katika mapango ya kisima. Basi mtengano ulipatikana baina ya nabii na mwanawe kwa muda wa miaka kama 40. Sasa walipokutana, qala Yusufu liabihi, akasema Nabii Yusuf kumwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu, lima aktharta alayya min alhuzni, kwa nini ukafanya wingi juu yangu wa kuweka huzuni wewe baba? Hata biyadhat ainaka, mpaka yakapiga weupe macho yako ukawa huoni. Kwa nini ukafika stage hiyo baba yangu? Alam takun ta'lam, kwani wewe hukuwa ukijua, Ya abata ya, alam takun ta'lam ya abatahu, hukuwa ukijua ya baba yangu, anna Allaha in lam yajmaa bainana fi dunya, ikiwa Mwenyezi Mungu hakutukutanisha sisi hapa duniani, fasayajma'u bainana yauma alqiyama, kwamba atatukutanisha kati yetu siku ya Kiyama. Hukuyajua hayo? Falima alhuznu, kwa nini basi ukaweka huzni? Nabii anazungumza na nabii, hapo ni pahala waumini wanategemea kuvuna faida kubwa, wanategemea kupata faida kubwa. Baba mtu ni mtume na mtoto mtu ni mtume. Kinywa kitakachotoka maneno chochote katika wawili hawa inakuwa ni maneno muhimu sana. Qala Yaqub, baba mtu Yaqub akajibu kumjibu mwanawe, ya bunayya wallahi, e mwanangu, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma kuntu abki ala alfiraqi, sikuwa mimi nikilia juu ya mtengano wa mimi na wewe. Huo mtengano upozi mtupu, sikulilia hilo mimi. Innama kuntu abki khawfan alaika, nilichokuwa nikililia mimi mwanangu ni hofu juu yako, an tughayira dina alislam, usije ukabadilisha dini ya Kiislamu huko uliko, maana mimi na wewe tumetengana, sipati kukupa masafaha, sipati kukulea vizuri, sipati kukufundisha tauhidi. Sasa hofu yangu ilikuwa usije ukabadilisha Uislamu, fayufarriqa Allahu baini wa bainaka yauma alqiyama, asije akatenganisha baina yangu mimi na baina yako siku ya Kiyama, tukawa tuko mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho kiniliza mimi, nikiona uchungu mwanangu, sijui ataangukia wapi, sijui huko aliko ana dini ya Mwenyezi Mungu au kaiachilia mbali. Ilitegemewa na kila Muislamu awe na hofu kama hiyo kwa mwanawe au mtu wake anaompenda, basi awe na hofu kwamba je, ataishi Kiislamu wakutane peponi pamoja, au kila mmoja atakuwa na njia yake. Wa idha rumita min az-zamani bishiddatin, shida ilipatikana miaka 40, lakini baadaye watoto wakakutana na baba yake. Utakapotupwa katika wakati wowote ule kwenye shida, wa asabaka al-amru al-ashaqqu al-as'abu, na likakufika jambo zito lenye kutisha, fadra li rabbika, usivunjike moyo tu, nyenyekea kwa Mola wako. Innahu adna, hakika yeye Mola wako yu karibu zaidi, liman yaduuhu, kwa yoyote mwenye kuomba yeye, min habli lwaridi wa aqrabu, kuliko hata mshipa wa kuvutia pumzi, bali Mwenyezi Mungu yu karibu zaidi. Naishu alana, tutapitisha uhai kidogo hivi sasa, maa nabiyillahi Yusuf fi sijni Misra, pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Nabii Yusuf akiwa katika gereza la mji wa Misri. Yuko ndani katika gereza la mji wa Misri. Wanawaddu an naarifa awalan, na tutapenda tutambue mwanzo kabisa, limadha dakhala Yusufu sijina, kitu gani kilichompeleka mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye gereza? Nini hasa sababu kufungwa jela? Aliiba kitu cha mtu? Alivunja nyumba ya mtu? Alimtukana mtu? Au alifanya nini hata akawa ametupwa gerezani? Wasualu marirun, suala hili ni chungu mno. Walijabatu alaihi amaru min alhandal, na jawabu yake chungu zaidi kuliko tunda la handal. Ni kwamba dakhala Yusufu sijina, aliingia Nabii Yusufu gerezani, liannahu lam yarda, kwa sababu hakuridhia, an yanama ala alhariri, kulalia katika matandiko ya hariri, amiran, hali ya kuwa ni kiongozi. Maana kama angelikubali matakwa ambayo yeye katakiwa ayafanye, basi angelalia kwenye hariri na pia angekuwa ni kiongozi fi maasiyati llah, lakini alikuwa amekataa hayo katika maasia ya Mwenyezi Mungu. Waradhiya, badili yake akaridhia, an yanama ala alhasiri, kulala juu ya makuti ya mitende, sajiran, hali ya kuwa ni mfungwa, fi taati llahi, lakini abakie katika taa ya Mwenyezi Mungu. Amekataa kumwasi Mwenyezi Mungu. Bakshishi yake ilikuwa avae mavazi ya hariri na kulalia matandiko ya hariri, na angelikuwa ni mheshimiwa, lakini badili yake akakubali kulalia pahala duni kabisa, akiwa bado abaki katika taa ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunasema ya kwamba tutakuyaje, tutafanyaje, dunia iko hivi, basi tunaachilia mbali taa ya Mwenyezi Mungu na kwenda upande mwingine, lakini inavyotakiwa ni mtu kubaki katika taa ya Mwenyezi Mungu. Na naam, inna ma'al usri yusra, imewekwa kawaida na Mwenyezi Mungu, pamoja na uzito ndo wepesi unapatikana. Hautakuja wepesi hivi hivi, bali mtu apite kwanza katika uzito, halafu ataupata wepesi. Walau kanat hunaka adalatun, ingelikuwa katika mji wa Misri wakati ule kuna uadilifu, Lakana Yusufu jadiran, angelikuwa Nabii Yusufu ameelekea zaidi, bi an yukafaa, alipwe bakshishi, alipwe zawadi, ala ifatihi, juu ya kujizuilia kwake na machafu, wa nazahatihi, na kule kuipa nyongo kwake dunia. Walakinahu dakhala sijna, lakini badili yake ilibidi aingie jela, liannahu asarra, kwa sababu alishikilia, ala an yutia Allaha, juu ya kumtii Mwenyezi Mungu. Innaha muamaratu nisaiya, hiyo ilikuwa ni mipango ya wanawake kwa hakika. Warasulu lazimu Muhammadun alayhi salatu wassalamu, na mtume mtukufu Muhammad anasema, yakulu ma taraktu ba'di, sijaacha mimi baada yangu, fitnatan, mtihani mkubwa zaidi, ashadda ala rijali, uliokuwa mzito mno juu ya wanaume, minan nisai, kuliko hawa wanawake hawa. Wa idha raja'na ila mahakamati Yusuf, ili tuhakikishe kwamba Mwenyezi Mungu maneno yake akiyasema anayatekeleza. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, tukirejea katika mahkama ambayo Nabii Yusuf atahukumiwa, raaina Yusufa, tutamkuta Nabii Yusuf waqad istahaqa min Allahi fadlan, akiwa kastahiki kwa Mwenyezi Mungu kupata fadhila adhiman, zilizokuwa kubwa. Yakulu anhu Rabbul Izza, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, walamma balagha ashuddahu, na alipofikia umri Nabii Yusuf wa kuweza kutambua jema na baya, anaondokea katika umri kisha pindukia balighe, yuko katika umri wa kujua zuri na baya. Atainahu, kwanza tulimpa yeye hukman wa ilma, hukmu na ilmu. Wakadhalika najzi lmuhsinina, na hivyo hivyo ndivyo tunavyoendelea kuwalipa watu wema. Si Nabii Yusuf peke yake, kila akiondokea mtu katika wema, Mwenyezi Mungu akifikia umri wake sasa, binadamu unaweza kutambua jema na baya, anaanza kumpa mambo haya kwanza yoyote yule. Wakadhalika najzi lmuhsinina. Taduru layamu, siku zikazunguka duniani. Wayanshau Yusufu fi kasri laziz, matokeo yake Nabii Yusuf akawa anakulia katika jumba la mtu mheshimiwa, mtu mkubwa. Na ukiona utaona kama ni maonevu kuuzwa Nabii Yusuf hali ya kuwa si mtumwa, lakini lazima apite kwenye makdari ya Mwenyezi Mungu. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, kuna wakati binadamu huenda ukapenda jambo hali ya kuwa ni baya kwenu nyinyi. Wa asa an takrahu shay'an, na huenda mkachukia jambo, wa huwa khairun lakum, kumbe jambo hilo ni bora kwenu. Wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu ndo ajuae, wa antum la ta'lamun. Alishtukia Nabii Yusuf anauzwa na halafu anaishi ndani ya jumba la mtu mtukufu sana, fi kasri al-aziz, mle ndani ya jumba la mheshimiwa bwana aliyemnunua Nabii Yusufu. Wa idha bimraati lazizi, kutahamaki mke wa mheshimiwa, tudkhiluhu baban, siku moja anamuingiza Nabii Yusuf hali ya kuwa ni kijana wake mtumishi anayefanya kazi na nyumba ile, kama ni mgeni anayetaka kuheshimiwa na ni mfanya kazi mtumwa tukanunuliwa. Siku moja mwanamke anamuingiza Yusuf katika mlango, min ba'dihi babun, baada ya mlango huo kuna mlango mwingine, min ba'dihi abwabun, na baada ya mlango wa pili huo kuna milango mingine mingi ilifuatia. Mwanamke huyo watughliqu labwaba, akaamua kufunga milango jamiaha, yote kwa pamoja. Wa kana indaha sanamun, baada ya kufunga milango mwanamke kule chumbani juu kulikuwa na sanamu lake, taabuduhu, akiliabudia sanamu lile miaka na miaka. Dakhila hadhihi lghurfat, ndani ya vyumba hivi. Faqamat, mwanamke akanyanyuka, wa alqat ala wajhi sanami, na akaweka juu ya uso wa sanamu ghitaan, akaweka pazia. Faqala laha Yusuf, Yusuf anamuona yule mwanamke anafunika pazia ambaye anamuona kwa ni Mungu wake yule, mbona anamfunika, anamvunjia heshima Mungu, anataka kufanya nini huyu? Akamwambia, madha tafalina, wewe mama unafanya nini? Si Mungu wako lakini huyo. Qalat lahu, mwanamke akajibu bila ya kuona haya wala vibaya, akamwambia ughatiyahu, namfunika Mungu huyu, liannani, kwa sababu mimi astahi, naona haya, namstahi Mungu huyu, aniarani, asijakaniona mimi, wa ana urawiduka, ilhali mimi ninakumind, nakutaka Yusuf. Kwa hivyo huyu Mungu ninamwekea kipazia hicho sinione, maana namuona, namtahayaria, atanionaje mwanamke mie?
Inabidi kwanza nijizingie, nitafute stara kwanza. Liannani urawiduka, kwa sababu mimi nakutaka, an nafsika, kutokana na nafsi yako. Qala laha, kusikia maneno hayo Nabii Yusuf akasema kumwambia mwanamke huyo, subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, ajibtu laki, mimi nimestaajabu kwako mwanamke wewe. Oh, tastahina min sanamin, unalionea haya dudana sanamu hapo lilipo, la yasmau, halisikii, wala yubsiru, na wala halioni, wala tastahina min Allahi, na wala humstahi na kumwonea haya Mwenyezi Mungu ambaye as-samii al-basir, ambaye yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Unanistaajabisha mwanamke wewe, sanamu umenunua dukani tu hivi, hati unalionea haya ya kwamba litakuona katika jambo lako baya, wanataka kunifanyia nini? Humstahi Mwenyezi Mungu ambaye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Ndiyo mshairi hapa akaweka abiyati akasema, tasil ilaha, unamuasi muumbaji, wa anta tudhihiru hubbahu, na wewe hati unadhihirisha mapenzi yake kwamba Mungu unampenda. Hadha la umri fil qiyasi shani'un, haya ninakuapia kwa umri wangu, kwenye akili ya binadamu ni jambo ambalo haliingia akilini, baya mno. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, laiti ingelikuwa penzi yako ni ya kweli, wallahi ungelimtii Mungu wako. Innal muhibba, kwa sababu mwenye kupenda, liman yuhibbu muti'u, kwa mwenye kumpenda lazima awe anamtii. Mwanamke akawa kuvunjika moyo na maneno hayo, akaona leo juhudi yangu ya makamia siku nyingi ninaoifanya leo itafanikiwa leo. Faqalat lahu, akaanza kumwambia Nabii Yusuf, ma ajmala ainai, Yusuf wewe unaniua, uzuri ulioje wa macho yako wewe mtoto. Ya Yusuf. Qala laha, Nabii Yusuf akapanchi maneno hayo akamwambia, huma awwalu ma yasilu minni ba'da almauti, wewe una nini mwanamke wewe, macho haya ndo kitu cha mwanzo kunitoka mimi baada ya mauti yangu, la mwanzo ni hilo, na nitabadilika ghafla mimi, nitakuwa macho tafuba sio chochote kile. Qalat lahu, mwanamke akamwambia tena, ma ajmalu jismik, uzuri ulioje kwa kiwiliwili chako Yusuf, ulivyoumbwa ukaumbika, namna ulivyokaa mwili wako ya Yusuf. Qala laha, Yusuf akamjibu tena vile vile, huwa awwalu ma yaakuluhu dudu minni ba'da almaut, huu mwili vile vile wewe unaona hivi ndio kitu cha mwanzo cha kula wadudu ardhini baada ya mauti. Ingawa viwiliwili vya manabii huwa haiwezi ardhi kula mili yao wala chochote kile, lakini katika njia ya kutabarai Nabii Yusuf kwa Mola wake na kumkatalia katakata mwanamke yule na kumvunja moyo, anamjibu maneno ya mkato mkato. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad amesema, akthiru, fanyeni wingi enyi umati wangu, min dhikri hadhimi ladhati, kujikumbusha kitu ambacho kinakata utamu wa maisha. Kitu gani hicho? Almaut. Fanyeni sana kutaja kitu mauti mauti, huenda mtu akarudi nyuma kidogo, kwa sababu inakata ladha ya uhai. Qalat lahu, mwanamke akamwambia Nabii Yusuf, haitalaka, wacha maneno mengi Yusufu, naondosha nguo zangu mwilini, sasa mimi tayari kwa ajili yako. Wacha maneno mengi na kuona mjuba kusema, hujui kitu gani mimi nimekuitia hapa sasa hivi. Haitalaka, mimi nimejitayarisha kwa ajili yako, yani tahayatu laka, mimi nimejiandaa kwa ajili yako. Faaqbil alayya, kabili juu yangu. Qala, Nabii Yusuf akamwambia, maadha Allah, mimi nataka himaya kwa Mwenyezi Mungu. Alipokimbilia Yusuf si pahala padogo, kakimbilia wapi? Maadha Allah, nataka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Maana hapo pahala si pa kawaida. Mwanamke na mwanamme wako faraghani peke yao katika milango iliyofungwa mingi kwenye ghorofa juu, na kilichotokezea hapa si cha kawaida. Aghlabu yake mwanamme huwa ndo mwenye kumsaka mwanamke. Leo hii Yusuf anasakwa yeye, na nafasi iliyoko hapo ni nafasi ambayo kwa mtu mwingine wa kawaida anakuwa hana uhuru nayo tena. Yusuf upesi upesi alikimbilia kwa Mola wake akamwambia, maadha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu. Isitoshe, innahu rabbi, hakika huyu bwana wangu alonunua mimi akaniweka ndani ya nyumba hii, ahsana mathwaya, amenifanyia uzuri wa makazi hapa pahala, haitawezekana mimi kuvunja heshima nikamwendea kinyume. Na innahu la yuflihu dhalimuna, kwa hakika hawawezi kufaulu madhalim. Jione mwanamke atakumdhulumu mumeo, sasa hutofaulu kamwe, Utaharibikiwa kuanzia juu mpaka chini, na mimi vile vile utaniharibia maisha yangu. Nimekaa raha mustarehe hapa, ninafanya nitakavyo, ninachagua nitakacho kukila mimi hapa. Leo hii nije nifanye jambo kama hilo, basi kwa hivyo sitofaulu tena, mimi nitakuwa ni dhalim mimi. Innahu la yuflihu dhalimun. Hiya takulu haitalaka, yule mwanamke anamwambia Yusuf, njoo, mimi nimejiandaa kwa ajili yako. Wa huwa yakulu maadha Allah, na yeye Yusuf anamwambia najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Ai, yani aljau ila Allahi, nakimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Wa astaghithu billah, na naomba nusra kwa Mwenyezi Mungu. Wa astainu billah, na naomba msaada kwa Mwenyezi Mungu. Wa afiru ila Allah, na nakimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni hami. Mwenyezi Mungu anasimulia mkasa huu, anasema warawadathu allati huwa fi baitiha, alimtaka Nabii Yusufu yule mwanamke ambaye yeye Yusufu yuko ndani ya nyumba yake. Ina maana gani maneno hayo? Kamtaka an nafsihi, kinyume na nafsi yake. Waghallaqat alabwaba, na akaifungilia mbali milango. Qur'ani imekuja na sigha ghallaqat alabwaba. Warawadathu bimaana talabathu, rawadathu bimaana alimtaka yeye siku nyingi. Talabathu birifqin, kamtaka kwa upole, walini na ulaini, kamlainisha siku nyingi, akaona kwamba mambo haendi vizuri. Wa murawadatin, waqala, na akamwambia allati, Mwenyezi Mungu anasema allati huwa fi baitiha, alisema mwanamke ambaye yeye Yusufu yuko ndani ya nyumba yake. Walam yasra bismiha, Qur'ani haikutaja jina la mwanamke ingawa anajulikana Zulaikha jina lake, lakini imemsitiri kumtaja. Kwa sababu gani? Sitran alaiha, Qur'ani imemsitiri mwanamke huyo, wa adami jurhin, na kuacha kumjeruhi kwa kumfedhehesha laha mwanamke huyo, lianna alqur'ana, kwa sababu Qur'ani yasturu wala yakshifu, kazi yake ni kusitiri na wala sio kukashifu. Hakuna mwanamke yoyote kwenye Qur'ani aliyotajwa kwa jina lake illa mraatan wahida, isipokuwa mwanamke mmoja ni Bibi Maryam, mamake Nabii Isa tu, kwa sababu maalum. Kadhia iliyoko kwa Bibi Maryam ni kadhia ambayo mamilioni ya binadamu wamemfanya Isa kuwa ni Mungu mwenyewe au ni mtoto wake Mungu au ni sehemu moja katika sehemu tatu za Mwenyezi Mungu amemgawanya. Ilibidi kadhia ile mama yake Nabii Isa atajwe kwa jina kwenye Qur'ani ili watu wapate kushtuka, kwa nini mwanamke peke yake kwenye Qur'ani anatajwa kwa jina na wanawake wote imekuja ishara tu basi. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. Almradi Qur'ani wanawake wote imeashiria tu, lakini Bi Maryam peke yake ndiye ambaye ametajwa kwa jina. Na hapa vile vile warawadathu allati huwa fi baitiha waqala allati huwa fi baitiha, akasema yule ambaye Yusuf yuko ndani ya nyumba yake. Walam yakul sahibatu baiti, haikusema Qur'ani yule bibi mwenye nyumba. Liyubayina laka, ili Mwenyezi Mungu akubainishie wewe, annahu kana fi baitiha dhaifan, ya kwamba aliyekuwemo ndani ya nyumba yake mwanamke huyo alikuwa ni mtu mgeni, tena ni mtumishi tu katika nyumba ile. Wa kana alwajibu alaiha, ilikuwa lazima juu ya mwanamke huyo an tukrima dhiyafatahu, ni kukirimu ule ugeni wake, yani huwa fi baitiha. Wabadalat likrama, maskini roho yake mwanamke akabadilisha heshima ya kumtukuza mgeni, bilwuqui fi maasiya, akabadilisha kwa kutaka kumtumbukiza mgeni wake anaishi katika nyumba yake, kumtumbukiza kwenye maasi. Waqalat, mwisho akavunja heshima yote, akamwambia hai talaka, mimi nimejiandaa kwa ajili yako. Ai yani aqbil, njoo Yusufu, qad tahayyatu laka, mimi nimejiandaa kwa ajili yako. Wakana dhalika ba'dama ghallaqat alabwaba, kauli hiyo anaitoa baada ya kufunga milango yote. Wakanat alabwabu kathira, na milango ilikuwa mingi. Walam yakun baban wahida, haukuwa mlango mmoja. Waqala, Mwenyezi Mungu amesema kwa sigha ghallaqat, walam yaqul aghlaqat, iko tofauti kubwa. Lianna hunaka farqan baina al-ighlaqi wat-taghliqi. Law annahu qala aghlaqat, ingelikuwa Mwenyezi Mungu hapa amesema wa aghlaqat al-abwaba, asingesema ghallaqat al-abwaba, basi la afada dhalika, ingetupatia faida hapa Annaha raddat alabwaba raddan khafifan, mwanamke yule labda aliirejesha milango ile urejeshaji uliokuwa mwepesi tu, alishindika kidogo tu, hakutia hata tumbuo, labda kaurejesha mlango nyuma kidogo tu, hamna kitasa, hamna kufuli. Wa innama qala ghallaqat, lakini Mwenyezi Mungu alipotumia tamko ghallaqat liyufida annaha thabatat lighlaqa, yakufidishe wewe msikilizaji kwamba mwanamke alithibitisha milango ile kwa kuifunga kifungo ambacho tathbitan muhkaman, uthibitisho wa kuweka hukumu moja kwa moja, bihaithu la yakwa, hali ambayo hakuna yoyote awezaye ala fathiha, ya kufungua milango ile, ahadun, yoyote aweze kuja pale na ufunguo wake akafungua. Alifunga kwa mbinu kubwa, kila mlango mmoja anaweka vitasa viwili vitatu, na kila mlango anauwekea kufuli madhubuti. Illa Allahu, labda kama mfunguaji hapo Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake ndio mwenye kufungua, mwingine yote hawezi. Alikusudia kweli kweli mwanamke. Illa Allahu jalla fi ulahu. Wa qalat haytalak, hapo baada ya kufunga milango yote ndipo aliposema sasa tayari Yusuf njoo. Qala maadha Allahi, hapa nabii wa Mwenyezi Mungu akasema nakimbilia kwa Mwenyezi Mungu, innahu rabbi ahsana mathwaya, na hata bwana wangu alioniweka hapa kanifanyia vizuri makaazi. Thumma adabaha, kisha akamfundisha adabu kama ana adabu, akampa maneno baada dhalika. Waqala, akamwambia innahu la yuflihu dhalimun, alikuwa anamfunza adabu. Hakika hawawezi kufaulu madhalimu wenye kuendea watu katika majumba yao, watajiona wanaangamia katika maisha yao. Wasimtafute mchawi. Ni kwamba dhulma kama hii mtu hawezi kwenda mbele tena, anakatikiwa moja kwa moja na maisha yake. Kamfundisha yale yamwingie kichwani. Famadha tatawaqau hiya, mwanamke atafanya nini baada dhalika, baada ya kujibiwa hivyo? Innaha nazalat, kwa hakika aliamua kuteremka mwanamke, min burjiha alqasi, kutoka katika jumba lake la kifahari na heshima aliyokuwa nayo kama ni mke wa mheshimiwa, litatamaragha, maskini, ili apate kugaragara chini, tahta qadamai abdin, chini ya nyayo za mtumwa wake, mamlukin laha, aliyemilikiwa na yeye mwenyewe. Lakinahu aba alaiha, lakini mtumwa akamkatalia mwanamke mheshimiwa. Warafaa rasahu, akanyanyua Yusuf kichwa chake, shamikhan, hali ya kuwa kimekwenda juu, alaiha, kamnyanyulia mwanamke kwamba ila mimi huniwezi kabisa. Wakaannahu, kama kwamba Nabii Yusufu yakifu fi qimmatin aliya, anasimama kwenye kima cha juu, yandhuru ilaiha, yuko mbali anamwangalia mwanamke chini, jinsi alivyomdharau. Wa hiya fi khadidi lghabara, na mwanamke yumo katika tope za mavumbi yanagaragara. Kaannahu yatabawau manaka thuraya, imekuwa mfano wake hapo sasa kama kwamba Yusuf anaishi katika nyota ya Thuraya, yuko kwenye maadhari kabisa, na mwanamke yuko wapi? Wayatarabau ala qubati lfalak, Nabii Yusuf anaogelea kwenye shamiana la angani, liyandhura ilaiha, ili amwangalie mwanamke chini. Wahiya, na mwanamke huyo tatamaraghu fi turabin, anaogelea katika udongo, almaasiya wa maasiya, tatamaraghu fi tini sayiati, anaogelea katika tope za maovu. Famadha tatawaqau ya muslim? Sasa mwanamke katika hali kama hii amekwisha adhirika, amevua nguo kabisa, alikuwa tamko la haitalaka kalitoa baada ya kujeka uchi kabisa, na mtoto amemkatalia katakata, ina maana kaadhirika vibaya sana. Je, afanye nini sasa hivi katika kama hii? Anaamua antadribahu taadiban, kumpigilia mbali mtumwa wake kwa kumtia adabu, na hana adabu. Maanake vipi anamkatalia bibie mheshimiwa ambaye anaishi ndani yake? Fahammat bih, akaazimia kwa Nabii Yusuf darban, kumpiga. Alichoazimia mwanamke hapa sasa hivi ni kupiga. Wahamma biha, na Nabii Yusuf akaazimia kupiga vile vile, difaan an nafsihi, kwa ajili ya kujitetea nafsi yake. Hii ndiyo maana ya uhakika iliyokusudiwa hapa, walaqad hammat bihi wa hamma biha, sivyo kama walivyotupeleka Mayahudi. Mayahudi kazi zao kutukana manabii, wala hawaonei haya wala hawastahi, wanathubutu kusema hapa wahamma biha, ati alikusudia Yusuf tayari kumtwaa mwanamke yule, kwamba keshapiga magoti juu ya kitanda. Hasha lillah, kwa annabii masumu hilo halipo, haliwi.
Hawakusoma barabara watu nini hali ya mitume Mwenyezi Mungu alivyowapa wao, maasumuna, wamehifadhiwa, wamelindwa kuingia katika mambo akbar kabair. Wahamma biha, alikuwa kakusudia Nabii Yusufu kumpiga mwanamke yule kama atamgusa tu, difaan an nafsihi, ili kutetea nafsi yake. Alikusudia antadribahu, kumpiga na yeye, liannahu dayaqaha, mwanamke alikusudia ampige Yusuf kwa sababu alimpa dhiki, waliannahu akhraja hadhidhata nafsiha, kwa sababu Yusuf ameiondoa hadhi ya nafsi yake mwanamke, waliannahu kasara awamiraha, na kwa sababu alivunja amri zake, waliannahu tamarrada ala taatihi, na kwa sababu Yusuf alikataa katakata kumtii bibie ambayo yuko na nyumba yake. Famadha yakunu almawqif, hapa ndipo pahala ambapo tutapata jawabu ya kuona wazi wazi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Tutaona hapo ukweli maneno hayo. Famadha yakunu almawqif, mawqifu inaendelea vipi? Almawqifu yamuru sari'an, ile hali ya pale dakika zinakwenda kwa kasi sana. Yule mwanamke alivizia kwamba labda atawahi kabla ya mumewe kurejea nyumbani kutoka kazini kwake, lakini saa zinakwenda kama spidi ya light, spidi ya umeme. Ishafika saa nyingi, na karibuni hivi mumewe atakuja nyumbani. Wazaujuha ala washaki lhudhuri, mumewe sasa yuko katika karibu kuhudhuria nyumbani. Wa Yusufu yufsidu alaiha hadhataha, na Yusufu yuko pale pale table, anaifisidi hadhi yake mwanamke. Hammat bihi darban, akakusudia mwanamke kumpiga kama atamkatalia. Wa hamma biha difaan, na Yusufu naye akakusudia kumpigilia mbali mwanamke yule kwa ajili ya kutetea hadhi ya nafsi yake. Walamma hawalat an tadribahu, sasa mwanamke alipojaribu kutaka kumwingia maungoni kumpiga, we una adabu wewe, unamkatalia mimi wewe, utamtambua sasa hivi, anataka kumpiga sasa. Walamma hawalat, alipojaribu mwanamke yule antadribahu wa hawala, na Yusuf naye tayari amekwisha weka karati zake sawa sawa, anaambia njoo kile kidogo, unasemaje, unataka kunipiga, sogea nikuone. Amefisha viringa ngumi. Wahawala an yudafia an nafsihi, akataka Yusuf kujitetea nafsi yake, yaani akiguswa atapiga naye vile vile. Mwenyezi Mungu alilionea hilo si la busara, kama atamwachilia mtume wake kupiga, yakija mashtaka yakifikwa pahala duniani hapa, hataonekana kabisa Yusuf kwamba alikuwa si mwenye makosa, itaonekana wazi wazi alikuwa anataka kubaka kwa nguvu. Kile kipigo kile kwa mwanamke kitakuwa si kosa, kosa la Yusufu, yeye ndo kataka kumvamia kwa nguvu mwanamke yule ndani ya nyumba yake. Idha birabbika, hapo sasa, kwa kuwa Nabii Yusuf alikimbilia kwa kusema maadha Allah, haitawezekana Mwenyezi Mungu kumwachilia mbali nabii wake. Alipotaka himaya kwa Mola wake, Mwenyezi Mungu alimwambia naam, nitakupa himaya mtume wangu. Idha birabbika, tahamaki Mola wako subhanahu wa ta'ala, yaftahu labwaba, anaifungua milango Mwenyezi Mungu mmoja baada ya mmoja, biqudratihi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kamili alionao mwenyewe. Alifungua milango yote moja baada ya moja, kuanzia chini, katikati mpaka juu. Yusuf alishtukia tumbuo zinajigonga papara papara papara, hali ya kuwa tayari ameshakuwa kupiga, akashtukia tumbuo zinajigonga, ala, kumbe milango iwazi, nani kafungua hajulikani. Idha bil abwabi tuftahu, tahamaki milango ikafunguliwa, biqudrati man la yaghfalu wala yanamu, kwa uwezo wa nani asiyeghafilika wala asiyelala. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Nini maana yake? Maana yake waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi wa kutoka katika shida alionayo, wayarzukuhu, na humruzuku yeye, min haithu la yahtasib, katika hali ambayo haidhanii. Waman yatawakkal ala Allah, na mwenye kutegemea juu ya Mwenyezi Mungu, fahuwa hasbuhu, basi yeye Mwenyezi Mungu anamtosha. Inna Allaha balighu amri, hakika Mwenyezi Mungu ni mshindi wa jambo lake alitakalo. Qad jaala Allahu, amejaalia Mwenyezi Mungu, likulli shay'in qadra, kwa kila kitu kipite kwenye makdari yake aliyoyaweka. Wewe binadamu jitahidi kumtii tu, mwachilie Mwenyezi Mungu mambo yako, mambo yako yupo hapepesi. La taakhudhuhu sinatun wala naumun. Hawalat an tadribahu ta'diban, Mwanamke amejaribu kutaka kumpiga Nabii Yusuf ili kumtia adabu. Wahawala an yudafia an nafsihi shar'an, na Yusufu naye akataka kujitetea nafsi yake ili kurejesha pigo, lakini kisheria. Lakina rabbaka, lakini mola wako, hala almushkila, alifungua mushkili huo halan adilan, katika ufunguzi wa uadilifu, wa sari'an, na kwa haraka sana. Fafataha alabwaba, alichokifanya Mwenyezi Mungu ni kufungua milango ya nyumba hii biqudratihi, kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Wa idha biyusuf, tahamaki Yusuf alipoona dalili hiyo, na hiyo ndiyo laula an raa burhana rabbihi, laiti Yusufu sikuona burhan, ishara na dalili ya wazi kwa mola wake, pale pale ikamjia kwamba do, mola wangu ananusuru sasa hivi katika fedheha niliyomuomba ni ami ya uchafu wa zinaa, na ananusuru katika balaa kumpiga mwanamke, mimi nitaonekana ndo mkosefu. Pale pale akili yake ikaja mbio mbio, akaamua sasa kwenda mbio hiyo. Wa idha biyusufa yajri amamaha, kuona vile Yusuf akakimbia anapita mbele, akampitia pale pale mbele yake. Wa hiya tajri waraahu, na mwanamke anakwenda nyuma yake. Faqata'at qamisahu min khalfihi, matokeo yake katika papatu papatu mwanamke akaichana kanzu yake nyuma yake. Liannaha ra'at, kwa sababu sasa ilikuwa wakati ni mgumu sana, alikosa kumuona zaujaha, mumewe keshafika lada albabi, mbele ya mlango. Sasa afanye nini? Nakishazidiwa sasa, mambo yameharibika. Kamwona mumewe mlangoni, waqifan, amesimama. Qalat, akasema maneno ya ajabu huku anahema, anamwambia mumewe sasa, ma jazau, nini kilipo kinachostahiki, man arada biahlika suan, kwa yule ambaye ametaka kwa mkeo kumfanyia ubaya. Huyu ulionunulia huyu kaniwekea ndani huyu, mimi kumbe umenitia simba ndani humu, umenitia adui ndani humu, silali, sina raha, nilikuwa nastahi, siwezi kutamka mambo unaonifanyia mtoto huyu, lakini leo mambo makubwa ndani hapa. Ungekuja wewe ukanikuta mimi tayari nishafedheheshwa hapa, huyu mtoto mbaya sana huyu. Na mimi nakuuliza bwana wewe, hebu niambie, majazao, ni kilipo gani kinastahiki, man arada biahlika suan, kwa yule ambaye amemkusudia mkeo kumfanyia ubaya. Haya anayasema baada hadha kulluhu, baada ya kupita yote, baada innahu rabbi ahsana mathwaya, kishaambiwa mimi bwana wangu alioniweka nyumba hii amenifanyia uzuri makazi yangu. Innahu la yuflihu dhalimuna, hakika kwa hakika hawezi kufaulu madhalim. Baada an futihat labwabu, baada ya milango kufunguliwa na nguvu nyingine kabisa, si ya kibinadamu, biqudrati llah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Qalat, ati mwanamke anasema sasa, anataka kumdhamisha mtu ambaye hana makosa, anasema ma jazau, ni kilipo gani kinachofaa, man arada biahlika, kwa mtu ambaye amekusudia kwa mkeo, suan, ubaya, illa an yusjana, maamuzi anayatoa mwenyewe, isipokuwa ni kutiwa jela. Mimi naona hakuna kilipo chengine isipokuwa ni kufungwa gerezani, au adhabun alim, au adhabu nyingine iumizayo. Jaalat min nafsiha qadiyan wa khasman, amejifanya mwanamke jinsi ilivyokuwa anatumia kiza kike hapa, kajifanya yeye mwenyewe ndiye hakimu na yeye mwenyewe ndiye mwenye kushtaki kesi ile, na mwamuzi ni yeye mwenyewe. Innaha khasmun fil qadhiya, yeye ni mgombanaji, yeye ni mwenye mashtaka kwenye hukumu ile. Fakaifa takunu qadhiya, vipi atakuwa yeye mwenyewe ni kadhi? Tizama mwanamke hapa alivyo, tizama mwanamke alivyomzidi power.